Ijumaa hii Zuchu ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Napambana, ngoma ya tofauti kabisa na zile ambazo tumezoea tukimsikia akiziimba kuanzia ujumbe lakini pia style. Lakini vile vile Ibraah naye ameachia ngoma yake iitwayo Nimepona. Yenyewe ni vile ambavyo mara nyingi tumemzoea Ibraah akiimba, lakini humu uchungu mwingi zaidi kwa sababu ni wimbo wa kuumizwa, na sasa amepona, sasa anamuaddress mpenzi wake kuhusiana na hali alionayo kwa sasa. Tuanze kuiangalia ngoma ya Zuchu kwanza, ambayo ndo hivyo kama ambavyo nimesema ni ngoma ya tofauti sana, Napambana, akizungumzia haso za Mtanzania, maana mtu mwingine ambaye ni mtafutaji, ambaye bado hajatusua lakini hajakata tamaa. Nimependa sana cover ya ngoma hii kwa sababu inaonyesha picha 7 za Zuchu lakini katika muonekano tofauti. Utaona kwamba kuna picha ya kwanza ya kushoto hii mwanzo amevaa kama mhudumu wa ndege, halafu inafuatia na akiwa kama mama ntilie ama mhudumu wa chakula au mpishi. Ya tatu inamuonyesha akiwa amevalia joho la kuhitimu masomo katika level fulani, kwa hiyo anafurahia hapa. Ya katikati ambayo ni kubwa zaidi inamuonyesha Zuchu akiwa ni Miss Tanzania, kwamba akashinda taji hilo. Halafu hizo picha mbili zingine, ya kwanza ni mfanyakazi na ni corporate, kwa maana ya zile ofisi ambazo ni za kazi za kola nyeupe ambazo hazichafui sana, kiyoyozi ndani na vitu kama hivyo. Halafu hii nyingine inaonekana kama ni mwalimu au mhadhiri na vitu kama hivyo, lakini yote ni kazi ambazo zimetokana na mtu kusoma na kufanikiwa. Ya mwisho akiwa ni fundi mechanic ambaye ni fundi garage, fundi gari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inaelezea kwamba katika kupambana pengine kazunguka katika kazi zote hizi ili kujitafuta. Lakini hii ama haya ndio maisha ya watu wengi sana, kwa mtu umeshafanya vitu vingi sana katika kutafuta riziki. Wimbo umetayarishwa na Mocco Genius, ngoma tofauti sana kwa sababu ni rumba fulani hivi. Ukisikia hivi unaweza ukapata vibes za nyimbo kama za kina Ferre Gola, nyimbo kama za kina Fally Ipupa, unajua zile rumba. Na ameipatia kweli kweli, kwanza yeye mwenyewe, lakini vile vile Mocco Genius alivyotayarisha hii ngoma kaipiga vizuri sana katika mahadhi hayo. Gitaa nzuri sana zinachezwa humu ndani ambazo ni za mkono hizi, kuleta ile ladha nzuri zaidi ya rumba. Sasa anachokiimba Zuchu humu ni kuhusiana, mwanzo kabisa katika verse ya kwanza anaelezea picha yeye kama mtu ambaye yupo katika maisha magumu, lakini ndo hivyo inabidi aamke na kwenda kupambana. Naamka asubuhi sina hata buku, shing dala, yani kwa maana shilingi 500, cha kukila sijui, bora hata pa kulala. Chumbani matandabui, mende amefanya utawala, na mjomba panya haelewi riziki yake hasara. Kwacha kwacha na kwenda na kwenda, sijakubali kudoda, hii ngoma haisambi. Unaona, kwa hiyo pamoja na kuwa na maisha hayo magumu, hajui atakula vipi, chumba anachoishi ni kichafu, kina buibui wale cobwebs, mabuibui yale, vile vile mende kama wote, panya. Kwa hiyo you can imagine ni mtu gani ambaye anaishi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ni choka mbaya, lakini anasema kwamba hajakubali bado, ngoma hii hailali, ngoma inabidi iendelee. Anaeleza katika chorus kwamba kuhusiana na hivyo, pamoja na kuwa na maisha hayo, lakini bado anapambana, lakini hata kazi ambazo anazifanya bora mkono uende kinywani. Usiniulize naishije mjini, napambana. Niokote machupa niuze siso. Siso ni zile scrapers, vyuma chakavu zinaitwa siso kwa daa hapa. Mimi ni kwa hata sijui huko kanda ya ziwa tujui kama zinaitwa siso. Naita tu mascraper ama vyuma chakavu. Hata nikidanga jama niacheni, niwe kondakta Ubungo migomigo. Kwa hiyo anaongelea kuhusiana na maswali ambayo baadhi ya watu huwa wanahoji watu kwamba oh, huyu jamaa vipi, anafanya kazi gani? Tunamuona tu hapa jamaa akiingia usiku akitoka asubuhi, huyu jamaa ana mishe gani? Na wengi kwa kweli wanaishi maisha hayo, lakini achana na mimi kwa sababu mimi napambana, ndicho ambacho anakizungumzia. Lakini verse ya pili anakuja kuelezea jinsi ambavyo hela ni ndio kila kitu, kwamba wewe tafuta hela, hela mchawi hela, wanaokudharau watakuheshimu mbele. Kama ambavyo FA pia alisema kwamba hata kama usiponiheshimu mimi utaheshimu pesa zangu, na ni kweli kabisa. Pesa inafanya watu wasiokupenda wakupende, hata kama kinafiki, lakini wanahitaji pesa yako ile ama ukaribu wako. Kwa hiyo nadhani mtu ukiwa na pesa kuna vitu vingi sana unavifanya kufanikisha. Of course pesa sio kila kitu, lakini ukiwa na pesa unaweza kusolve vitu vingi sana. Kwa hiyo ni muhimu tuzitafute pesa. Asa usimcheke aliyeshindia chungwa, aliyekula kala. We biriani shibe ile ile, maharage robo, ugali kilo 10, eti kula pizza baga shibe ile ile. Kwamba wewe umekula chakula fulani, mimi nimekula chakula fulani, lakini sote tumeshiba. Na tena siku hizi huku mjini ma fast food manini sio mazuri sana kiafya na nini. Kwa hiyo mtu ambaye yuko kijijini kule anakula ugali wa muhogo, akila na kisamvu pale, kupata mlenda, kupata matembele na nini, anakuwa healthy sana kwa sababu ni chakula natural na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kila mmoja anashiba, shibe ni ile ile, haina tofauti. So ndo ujumbe ambao upo katika ngoma hii ya Napambana, ambayo kama ambavyo nimeeleza, hii ni anga tofauti kabisa ya Zuchu. Kwa kipindi kirefu sana amekuwa akiimba zaidi kuhusiana na mapenzi na nini, unajua, lakini awamu hii kabadilisha kidogo ujumbe na kuingia zaidi vile vile katika kuinspire pia, au sio, nyimbo ambazo zina inspire na zinawapa moyo watu, kwa sababu ukisikia ujumbe kwa mtu ambaye ni influential, mtu ambaye ana ushawishi kama yeye, basi una relate vile vile na maisha yako na kuona kwamba kumbe sio wewe tu ambaye umewahi kupitia maisha haya, hata kama ni sanaa kwa upande wake, lakini mwisho wa siku wengi sana wanapitia maisha haya. So hiyo ndio ngoma ya Zuchu. Niambie umeionaje, nini umekipenda katika ngoma hiyo. Upande wa Ibraah, hii hapa ni ngoma zuku fulani hivi, wimbo mzuri sana lakini una maumivu ndani yake. Amepona, yuko katika kipindi cha kutoka kuumizwa, kwa hiyo ana recover na amesha recover sasa. Kwa hiyo sasa anamwambia ex wake mabaya aliyomfanyia na kumwambia kwamba pamoja na yote ulionifanyia, sasa hivi mimi niko vizuri, naendelea na maisha yangu, I'm okay, lakini uliyofanya Mungu anakuona. Macho yangu yanatamani kukuona ila moyo umegoma. Umecheza na hisia zangu, kumbe si fungu, nilichagua koloma. Koloma ni zile nazi zilizoharibika. Mimi nashangaa macho yanatamani kukuona ingali mabaya yalishuhudia. Kwamba well, moyo hauna muda naye kabisa, lakini kwa sababu ni mtu ambaye alimpenda, macho yanatamani sana kumuona, lakini ndio hivyo, pamoja na yote aliyomfanyia. Ndio ile unaona kwamba pamoja watu wameachana, lakini bado ana mstalk, anamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kaposti picha gani, kaandika ujumbe gani. Macho yanatamani kumuona ingali mabaya aliyashuhudia, na kidogo nilichokuwa nacho ndio kilifanya akanikimbia. Kwa hiyo hapa kuna umaskini unakuja hapa, kwamba mwanamke kamuona hafai, pesa hana, kapata mtu mwenye pesa kamwacha. Yaani kama nilichomwa na mwiba mahali, maumivu yakanipa shida, na si ungesema kama umeshiba mapenzi yangu, maana uliyoyafanya sio ya kawaida. So hii hapa ni kama bridge ambayo anairudia hata katika verse ya pili vile vile. Je, ungeniua na cha roho kijiba, na nikajikokota huku nikimwomba Mungu kutwa niponye. So akielezea kwenye chorus anasema kwamba sio kwa ubaya, nimejiuguza na nimepona, mimi mzima wa afya, umenitesa ila sijafa. Unajua ile wanasemaga kwamba hautakufa lakini utateseka sana. So ndio hiki ambacho anakizungumzia katika ngoma yake hii hapa. So ni ngoma ya maumivu kama hivyo, ametoka kuumizwa na amefanikiwa kurudi katika hali nzuri, lakini kwa namna fulani kama ukiongelea katika maisha ya kawaida, pale mtu ambapo anapokuwa anakumbuka haya mengi na kuyaongea kwa uchungu kama hivi, basi kuna namna kama bado hajamsahau. Sababu mwisho wa siku kama mtu umemsahau, hata time naye huna, au hata muda wa kumlaani kama hivi unakuwa huna time naye. Lakini kwa hivi ambavyo anavyoongea na kuelezea maumivu aliyomwachia, amepona lakini hajamsahau bado, au sio? Kwa hiyo hii kidogo huwa inakuwa ina tatizo, na wengi wao wanasema kwamba ukikutana na mtu yuko katika hali hii hapa, ametoka kuumizwa, anapona au ameshapona, lakini bado anamwangalia sana ex wake, so ukawa naye hapa, unaweza ukashangaa from nowhere wanarudiana hawa watu, alafu wewe ndio ukaja kuumizwa zaidi, au sio? Kwa hiyo watch out unapomkuta mtu katika hali hii. Hii amezungumza kisanaa zaidi, kimuziki, lakini katika hali halisi mambo huwa yanakuwa hivyo. Kwa hiyo unashauriwa kwamba ukikutana na mtu aina hii kuwa makini kidogo, kwa sababu ex wake kama bado anamkumbuka sana na mlaani sana na vitu kama hivyo, huyo kama ni mwanaume au kama mwanamke akitaka kuchokonoa kidogo, unaweza ukashangaa wanapasha kiporo hapa. Unaona Baby Sky ananigunia hapa, sijui kwa sababu gani. You know I'm right ninachokiongea hapa.
Kama ataamua kumove on akiwa ana maumivu ya namna hiyo, ndio maana wanasema take a break. Kama mtu umeumizwa namna hiyo, you just take a break. Tulia, sikilizia kwanza mpaka pale ambapo utaona uko tayari kuingia kwenye mahusiano mapya, kwa sababu utakapoingia kwenye mahusiano ukiwa na maumivu ya namna hiyo, ukaingia kwenye mahusiano ukakutana na either mwanamke ama mwanaume, lazima utamuumiza, kwa sababu bado moyo wako haujapona, heal, huja heal, yani yale maumivu ya either kuachana na mpenzi wako, na mbaya zaidi ikiwa ulimpenda penda sana na ukawekeza nguvu nyingi, feelings zako na vitu, yani vitu vingi, kwamba ukiamini kwamba huyu wakufa na kuzikana, ukaja ukaachana naye. Ndio maana huwa tunaambiwa unapotaka kuanzisha mahusiano na mtu, angalia kwanza afya yake ya akili kwa muda huo ukoje. Angalia kwanza feelings zake, yuko committed kiasi gani. Kama unavyozungumzia Ibraah alichokiimba hapa, ukikutana na mtu wa namna hii obvious lazima atakuumiza. Na ndio maana watu tunaambiwa take a break kama umeumizwa, tulia kwanza, tuliza akili pale utakapokuwa moyo wako utakapo kuambia kwamba sasa niko tayari kuwa na mahusiano mapya, hapo ndipo utaamua kuwa na mahusiano mapya. Lakini usichukue uamuzi wa kuwa na mahusiano mapya na wakati umetoka kwenye breakup mwezi mmoja uliopita. Obvious lazima utamuumiza yule utakayekutana naye.
Well, so Baby Sky yuko pamoja nami kwenye hiyo pointi. Ndio ile ambayo watu tunasema, ama ushasikia story kwamba mtu kakanwa. Yaani mpenzi wako au nani, mko vizuri kabisa lakini anakusahau. We nani? Sikujui wewe. From nowhere anakukana. Kumbe tayari yule ex wake wamesharekebisha mambo yao, wamerudiana huko. Nadhani kuna wimbo wa Fina amesha kuongea situation kama hii. Ex akarudiwa huko alafu wewe ukaumizwa. Niambie wewe, umeonaje wimbo huo, lakini hii discussion yetu ambayo tumeifanya hapa na Baby Sky unaionaje? Unakubaliana nasi ama vipi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.